God is good. All the time. Camp Meeting 2023. Jesus is coming soon. Camp Meeting 2023. Jesus is coming soon. Jesus is coming soon.
Get involved.
Get involved.
Jesus is coming soon.
Today, thank you. Thank you so much. Now be silent. Now today, I would like to take this time to welcome everyone on board. And I know this camp meeting 2023 is becoming a blessing to us. And I would like to take this time first to introduce the teachers who are with us today and the classes that they teach. Thereafter, we are going to have a sermon by Pastor Julius Mwaniki. But before that, it's my pleasure today to introduce to you our teachers. I know we know them, but because of this great event, that's why I feel it important that I reintroduce to you again. Now, on my far right, we have Madam Jane. You can stand and say hi to us.
Good morning, school. Good morning, Madam Jane. Camp Meeting 2023. Jesus is coming soon. Jesus is coming soon. Get involved.
Thank you. She's the teacher who is in charge of PP1. PP2, we have Madam Margaret.
Camp Meeting 2023. Jesus is coming soon. Jesus is coming soon.
Get involved.
Be blessed.
Thank you. Adjacent is Madam Emily. You may say hi to us.
Camp Meeting 2023. Jesus is coming soon. Jesus is coming soon. Get involved.
Thank you. I'll skip. So, Madam Emily, she's in charge of grade 1. I'll skip the teacher just next to Madam Emily. I wish to introduce Madam Faith to say hi.
God is good. All the time. Camp Meeting 2023.
Jesus is coming soon. Madam Lydia.
God is good. All the time. Jesus loves me. This I know. Join me. God tells me so.
Who's in charge of grade 2. Now we have grade 3 teacher, Madam Salim. Also, she may be able to say hi to us.
God is good. All the time. All the time.
God is good and that is nature.
Be blessed.
Thank you. We have maybe before Madam Judy, maybe we have Teacher Brian, who's in charge of JSS. You can also say hi to us.
Praise God.
Amen.
Praise God again. Amen. Be blessed.
Now in the midst, we have some teachers there. At the one who's standing at the middle of the hall is Mr. Stanley. Mr. Stanley, I know it is so cold today, but I wish you to say something.
Thank you, sir. God is good.
All the time.
All the Thank you, sir.
We have the senior teacher, Madam Judith. You can say something and you also say hi to us.
Camp Meeting 2023.
Jesus is coming soon.
Jesus is coming soon.
Getting bold.
Amen. Be blessed.
Thank you. That is the senior teacher. Now we also have the deputy teacher, Mr. Uchoki. You can also say something also and greet us.
Praise God. Amen. Praise God once more.
Amen.
Which side are you standing on?
Standing on the Lord's side.
Which side are you standing on?
Standing on the Lord's side.
Which side are you standing on?
Standing on the Lord's side.
I stand, I stand, I stand, I stand. Standing on the Lord's side. I stand, I stand, I stand, I stand.
Standing on the Lord's side.
Which side are you sitting on?
Sitting on the Lord's side.
Which side are you sitting on?
Sitting on the Lord's side. I sit, I sit, I sit, I sit. Sitting on the Lord's side. I sit, I sit, I sit, I sit. Sitting on the Lord's side.
This is Emy-land Adventist School, and we have all the sections of early learning. That is the ECD, we have the primary, and we also have the junior secondary in this institution. And we have a good number of teachers, about 20 of them, handling the different classes, as we've been introduced to some of them, and some of them are still invigilating some exam that is going on on the other side, that is class 8. We are so glad to host this event. It's one of its kind. We've not had a camp meeting in our school any other time. It is the first one. This is the first camp meeting we are hosting. And I hope we will have more of such programs being hosted in our school. And the next time this camp meeting will come to our school, we will also invite other friends from outside. There are children there outside who would like to join us also in such a program. So we will also invite them when we have such a program again. Apart from this program, we usually have the Vacational Bible School that comes during the holidays. It is hosted here in our school. And for that one, we usually have an invitation of children from the surrounding community coming to our school. We worship together through the Vacational Bible School programs. Now, we are so happy to also have Pastor around and our guest, Pastor Peter. They have been of great help and they have taught us a lot of things here through this program. And when this program comes to an end, I know many of us will have learned a lot. We are learning about the second coming of Jesus. And Jesus is coming soon. And after this program, we are all getting involved. We are going out there to tell others of the second coming of Jesus. Wangapi watafanya hivyo? Yes, all of us are going to tell people about the second coming of Jesus. And people will get ready to receive Jesus when he comes back. Yes. So let us enjoy the one day that is remaining, today and tomorrow. And after that, we'll all get blessed.
Amen.
Yes. So may God bless us all.
As we get involved in this program. Thank you very much.
Thank you. Thank you, the deputy head teacher, for those remarkable statements. I also don't wish to take much time because Pastor is soon going to stand in for the sermon. But I wish to also put some records clear that one, this is a program that at our school we are going to host, we are hosting it for the first time since this school was able to be established around the year 2009. And God has been so grateful to this institution. And at the moment, God has been a blessing to us. At the moment, the enrollment is booming, having recorded a population of 413 learners. So learners and teachers and all our guests around wish to say that this year is becoming a blessing to all of us.
Amen.
And we as an institution, we are not independent. This institution is being supported and sponsored by the Seventh-day Ukunda Central Church, and we want to appreciate the church for taking this integral role and this important role to ensure that learning is going on very well. And I wish to say this. This school offers learning. It is the holistic learning whereby both physical, mental, and spiritual nourishment is being achieved. And that's why we have this kind of a program that we are making learners to always achieve their dreams, not only in their social life, but also to achieve their dreams in their spiritual life. Now, that's why I want to welcome you once again. And I want to say that this week is indeed going to become a blessing to each and every one of us. And I want to conclude by saying this and what we have been saying, that God can use a young child. God can use a small child to achieve his objective.
Amen.
And that's why we said that God was able to use Josiah at the age of 8 years to be a king. And he did wonders and he did great things. And that's why we really believe in you children. And we believe in you pupils that God can use you so that you can able to change the entire world. Now, it is again my pleasure to say that this institution, we also have a managing body, the board of management headed by the chairman, Elder Bosire, and all the board members. And this institution also has a manager by the name Peter Mbeche, and we have a pastor who's also in charge of this church and the school, Pastor Julius Mwaniki. Myself as the head teacher of this institution, Mr. Job Nyanga. We together have our interest to ensure that education is for eternity. Education is for eternity. So that's why the theme of this camp meeting really keeps us together, that we must get involved for Jesus soon coming. So I want to, when I say Jesus is coming again, when I say Jesus is coming soon, you say, get involved. Is that right?
Yes.
Yeah, that is the theme for this year camp meeting. Now, Jesus is coming soon.
Get involved.
Get involved.
Jesus is coming soon.
Thank you. Ningependa sote tuweze kutulia Kwa sababu sehemu hii ambayo inafuata ni sehemu ambayo ni muhimu sana.
Amen.
Na yule ambaye atakayetuletea mahubiri siku ya leo si mwingine, anaitwa Mchungaji Julius Mwaniki, ndiye mchungaji wa kanisa la Ukunda Central pamoja na district hii ya Ukunda, na yeye pia ni mchungaji wa shule hii. Kwa hivyo ningependa tuweze kuweka mikono pamoja. Makofi ya CBC maana tuko shuleni. Tumeelewana? Haya, makofi ya yale ya CBC ni asante sana. Thank you. Thank you so much. Pastor, karibu.
Ni wakati mzuri ambao ningependa kushukuru kanisa la Kiadventista na pia ningependa pia kushukuru sponsorship ya Netherlands ambayo tumeshirikiana pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shule hii ya Emy-land inaendelea vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka pia nishukuru pia uongozi wa shule, manager pamoja na head teacher Mr. Job pamoja na walimu wenzake pamoja na wafanyikazi wote wa shule hii. Baada ya kusema hayo, watoto hamjambo? Hamjambo. Watoto hamjambo tena? Hamjambo. Nataka kila mtu ajipigie makofi. Na nguvu. Tena. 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 Are you happy? Yes. Can you smile? Good, if you are happy. Now I want us to sing, eh? Nataka tuimbe, sawa? Mko tayari tuimbe? Yes. Nataka tuimbe pamoja. I want to shine. Si mnajua hiyo? Yes. I want to shine. Are you ready now to sing? Yes. They see you, Jesus. I want to shine, my Lord, I want to shine. Again. I want to shine. I want to shine. I want to shine, my Lord, I want to shine. When people see me, they see you, Jesus. I want to shine, my Lord, I want to shine.
Unaweza kurudia maneno ya kichwa chetu cha somo hili? Can you read?
Jesus is coming soon. Get involved.
Again.
Jesus is coming soon. Get involved.
Mko tayari ku get involved? Are you ready?
Yes. Yes.
Okay, close your eyes, bow down, and then we close our eyes and then we pray. Are you ready now?
Yes.
Baba, katika jina la Yesu, muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ni wakati mzuri huu. Ningependa Bwana neno lako nikalilete kwa wana na binti zako katika masaa haya. Ninaomba ukalibariki neno hili likawe msaada kwetu na kwa yule atakayelisikiza. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Na kila mmoja akae sasa. Ni wangapi wanapenda story? Kama unapenda story tulia sasa. Kama unapenda story. Haya. Katika kitabu cha Yoshua nawapatia story sasa. Hivi ninataka kuambia neno hili linasema hivi. Sikia. Hello. Nataka nisikie yes. Hello. Hello tena. Now ninawapatia topic na nataka kila mmoja asisahau topic hiyo. Inasema kujitambulisha na watu wa Mungu ni kujitambulisha na Mungu. Unanielewa hivyo? Kujitambulisha na, can you repeat that? Kujitambulisha na watu wa Mungu ni kujitambulisha na Mungu. Can you say that?
Kujitambulisha na watu wa Mungu
ni kujitambulisha na Mungu. Sasa ninawaambia story. Palikuwa katika kitabu cha Joshua sura yake ni ya Joshua sura ya 10.
Kuanzia aya ya kwanza, Biblia inasema hivi, sikia. Palikuwa na wafalme ambao walipanga kupigana na taifa linaitwa Wagibeoni. Sasa hawa walikuwa wamepanga njama, hawa wafalme wapigane na Wagibeoni, kupigana vita. Hawa wafalme walikuwa ni wafalme watano. Sema wafalme watano. Haya, wafalme hao nitawasomea ili muwafahamu, ili muwajue. Ndipo katika aya ya 5 inasema, ndipo hao wafalme watano wa Waamori. Wafalme wangapi? Wa Waamori. Sema wa Waamori. Hiyo ni one. Number 2 walikuwa mfalme wa Yerusalemu. Sema wafalme wa Yerusalemu. Na mfalme wa Hebroni. Sema mfalme wa Hebroni. Na mfalme wa Yarmuthi. Sema. Na mfalme wa Lakisi. Na mfalme wa Egloni. Hao wote wamefika wangapi? Wamefika tano. Sema tano. Sema tano tena. Sasa wamefika wafalme watano. Sasa niambie, wafalme watano wapigane na mfalme mmoja, unaonaje? Si huyo mfalme mmoja si atashindwa? Si atashindwa? Sasa wafalme watano walikuwa wanapigana na nani unajua? Na Wagibeoni. Na watu gani? Wagibeoni. Wakati huo, sikia, kuna mtu atakosa kusikia hapa anaongea. Sasa hawa wafalme watano wanataka kupigana na taifa la Wagibeoni. Hawa wafalme watano wote wanataka wapigane na wafalme wa Wagibeoni. Sasa sikia, nataka nikwambie kitu. Yaani kitu kitamu kama asali. Sikia. Sasa hawa watu hawa walipotaka kuenda kwenye vita wapigane, Gibeoni alikuwa Wagibeoni wakasikia habari ya Waisraeli. Wagibeoni walisikia habari ya nani? Sema Waisraeli. Waisraeli. Sikia kitu kilitendeka. Na usikie vizuri sana. Nataka msikie watoto wadogo. Unajua Wagibeoni waliposikia habari ya Waisraeli wakasema, hey, Waisraeli ni watu ambao wamejitambulisha tayari na Mungu, na Mungu amewapatia ushindi. Wakafanya amani na Waisraeli. Walipofanya amani na Waisraeli, Waisraeli wakasema tunakuja kuwasaidia, msiogope. Nataka usikie, ukijitambulisha na watu wa Mungu, ukijitambulisha na watu wa Mungu, umejitambulisha na nani? Sema na Mungu. Ukijitambulisha na watu wa Mungu, umejitambulisha na nani tena? Jamani, haleluya. Nataka nisikie amina ya nguvu. Haleluya. Haleluya tena. Wacha nikupatie utamu mwingine ndio usikie raha.
Sasa unajua ni nini ilitokea? Nataka usikie vizuri kile kilitokea. Sasa Wagibeoni wale wafalme watano walipokaribia kupigana na Wagibeoni, hawa Wagibeoni wakatuma habari mara moja kwa Waisraeli. Wakaambia Waisraeli, kimbieni, kimbia mbio, ikimbia, mtusaidie. Waisraeli wakatoka na majeshi.
Wakatoka na nani?
Majeshi. Mnajua majeshi? Majeshi wanakuwa na nini? Wanapigana na nini? Na bunduki, si ndio? Wakatokea na mabunduki.
Ni mabunduki ama mabunduki?
Bunduki. Wakaja na mabunduki makubwa. Nani anasikia vile mabunduki wanalia? Sasa wakaja na mabunduki sasa. Sikia. Wakaja na nini? Mabunduki na silaha nzito nzito. Wakaja pum, na walikuwa wamevaa magambuti, zile viatu vya nguvu vizito.
Wanatembea pap pap, marching. Wanaenda kwenye vita. Pap pap, wanatembea. Wakaenda. Walipofika pale, Wagibeoni na wale wafalme watano sasa wa Amorite, watu wa Yerusalemu, yani watu wengi wakatokezea wapigane na Israeli. Sasa unajua Biblia inasema kwa sababu Waisraeli walikuwa wanamtegemea Mungu kwa vita, Biblia inatuambia ni nini kilitokea. Nataka nikusomee andiko very fast ili usikie ni nini kilitokea. Hebu sikia Biblia inasema haya ya 6, kitabu cha Joshua 6. Ndipo watu wa Gibeoni wakatuma wajumbe kwenda kwa Yoshua huko Gilgali, wakawaambia waje kuwasaidia. Unasikia hiyo? Haya ya 7 inasema, basi Yoshua akakwea kutoka Gilgali akaenda kusaidia akina nani? Ngoja nione nani anasikia. Waisraeli wakakwea kwenda kusaidia akina nani? Wagibeoni. Sema Wagibeoni. Wagibeoni. Akawatapanya mbele ya Israeli, naye Israeli akawaua uuaji ulio mkuu hapo Gibeoni. Akawafukuza wale wafalme watano waikimbilie hiyo njia ya kukwea kwenda Beth-horoni, na kuwapiga hata kufikiria Aseka, tena hata kufikiria Makeda. Sasa sikia, unajua ukijitambulisha na Mungu, ukijitambulisha na watu wa Mungu, unajitambulisha na nani? Mungu. Jamani, haleluya. Usipende kutembea na watu wa kuvuta sigara. Ni wangapi wanapenda sigara hapa? Wangapi wanapenda moshi ya sigara? Kuna watu wanapenda hiyo. Hiyo upende. Usivute chochote cha moshi. Umesikia? Ukitaka kujitambulisha na watu wa Mungu, unajitambulisha na nani? Mungu. Usikuwe na grupu ya watu wezi wanaiba. Ni wangapi wanapenda wezi? Wangapi wanapenda kuibia watoto wengine kalamu? Inua mkono nikuombee. Nani anaiba, anapenda kuiba? Inua mkono. Unaiba? Wangapi wanaiba nione? Basi huo wizi ushindwe. Sema wizi ushindwe. Kwa jina la Yesu. Sikia nikwambie kitu ingine. Sikia nikwambie kitu. Sasa ukijitambulisha na watu wazuri wanaoenda kanisani, umejitambulisha na Mungu. Sasa Wagibeoni walijitambulisha na watu wa Mungu wa Israeli. Sasa walipojitambulisha, Waisraeli wakaenda na mabunduki. Halo? Na wakawapiga kweli, wakawapiga. Na Mungu akawatapanya. Yaani wakawa wametawanyika, akawatawanya. Halo? Mungu anatawanya, Mungu ana uwezo. Kama wewe uko na adui yako, mwambie Mungu. Omba, umwambie Mungu, atatawanya wale maadui zako. Haleluya. Amen. Hamusemi amina. Haleluya. Amen. Sasa unajua ni wangapi wangependa kutawanya maadui zao? Unajua sisi tuko na maadui wengi, wengine wachawi, wengine wakora, wengine wezi. Unaona, kama unataka Mungu akawatawanye ili Mungu akupe ushindi hata kwa masomo yako, ni ujitambulishe na watu wa nani? Sikia, ngoja nikwambie kitu ingine kilitendeka hapa, ndio usikie. Aya 11 inasema, kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli, hao maadui wafalme watano walipokuwa wanakimbia, hapo walipokuwa katika kuteremkia Beth-horoni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao, hata kufikiria Aseka, nao wakafa. Na hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga. Unasikia? Mungu analeta mawe kutoka mbinguni.
Mawe ya barafu yanawaangukia wezi. Pungulu. Unasikia? Pungulu yani ikikupiga hivi unaanguka na unakufa. Sasa kama uko na adui unamwambia Mungu, umesikia? Unamwambia Mungu, nisaidie ili maadui zangu wakaweze kuuawa na Mungu. Unaambia Mungu, nisaidie, nisaidie, nisaidie niwashinde maadui zangu. Na kama wewe unawatendea mema hata maadui zako na kuwaombea, kama wao hawataki kubadilika, Mungu anawapiga na mawe bungulu. Halo? Hebu sema pungulu. Unaona hivyo? Sasa hivyo ndivyo Mungu alivyofanya. Ngoja nikusomee kitu kingine usikie vile kilichotokea. Mungu ana uwezo. Hata ninyi mkitaka kupita mitihani yenu, mnasikia? Lakini mkitaka kupita mitihani unamuomba Mungu ili Mungu anakupatia hekima, unashinda, unakuwa mshindi kwenye mtihani yako na unashinda pungulu. Unashindaje? Halo, unashinda? Unashinda pungulu. Sasa sikia haya ya 12 inayosema, ndipo Yoshua akanena na Bwana. Na usikia, unajua maombi peke yake yanasimamisha jua. Halo? Mnajua jua? Mnajua jua? Hebu angalia jua inakuanga wapi? Hebu angalia juu kila mmoja. Angalia juu. Unaona vile jua inakuanga kule juu. Sasa ile jua inatokanga east ikienda wapi? Ikienda west. Sasa siku moja Yoshua, kwa sababu alikuwa na imani, akaambia ile jua simama. Akamwambia Mungu ifanyeje? Na jua ikafanyaje? Sasa nikuwaulize, ninyi mnaweza kusimamisha jua? Mnaweza kuomba jua ikasimama? Hamwezi? Kumbe ninyi mko na imani kidogo. Kama ya kidungu Maria. Wangapi wako na imani kubwa? Ukiwa na imani kubwa, ukiamini utashinda na Mungu atakupa nini? Ushindi. Na Mungu atakupa nini? Ushindi. Atakupa ushindi. Kama una imani, Mungu atakupa ushindi. Sasa sikia, ngoja tuone kama Yoshua ambaye alikuwa mwanadamu kama sisi akaomba jua isimame. Tuone kama ilisimama. Haya 12 inasema hivi. Sikia. Nataka usikie kwa makini sana. 12 inasema, ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua. Hebu sema wewe jua. Wewe jua. Simama kimya. Simama kimya. Juu ya Gibeoni. Juu ya Gibeoni. Na wewe mwezi. Na wewe mwezi. Simama katika bonde la Aiyaloni. So unaona, si mumeona? Lakini wangapi wameona? Mungu anawaambia Israeli, Mungu anamwambia Mungu, simamisha jua. Simamisha jua ili mpaka maadui wote waangamizwe. Haleluya. Mbona hamsemi amina kubwa? Wangapi wamefurahi? Lakini wale wamefurahi wanasema amina kubwa. Sema tena amina kubwa. Unapokuwa na imani, ukimwambia Mungu nisaidie nishinde, na wewe utafanyaje? Na wewe utashinda. Haleluya. Sasa nataka niwaambie hivi, hivi ninapomaliza, nataka uelewe hivi. Ukijitambulisha na watu wa Mungu utashinda. Haleluya. Utakuwa mshindi. Ukijitambulisha, Wagibeoni walijitambulisha na Israeli watu wa Mungu, na wao wakashinda. Na wewe pia ukijitambulisha na watu wazuri. Hivi hapa shuleni si kuna walimu wazuri? Halo? Hivi hapa shuleni si kuna watoto wazuri? Pale barabarani si kuna watu wengine ni wabaya, wengine wavuta bangi, anavuta hivi, alafu anarusha moshi mbinguni. Anavuta sigara, anarusha juu.
Hao watu si ni wabaya? Na wengine ni wakora, wanaiba, si ndio? Sasa ninyi mnataka kujitambulisha na pasta ama watu wakora? Wangapi wangependa kujitambulisha na watu wa Mungu ili na wao washinde? Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mmeshinda, haleluya. Mmeshinda tena, haleluya. Na mtapita mtihani kwa jina la Yesu, sema amen. Na mapepo yameshindwa kwa jina la Yesu, haleluya. Kwa hivyo ninyi nyote ni washindi kwa sababu mmejitambulisha na kanisa, si ndio? Wangapi kuanzia leo watakuwa watoto wazuri na watamwamini Mungu? Wasimame nione. Simama. Sasa kama utakuwa mtoto mzuri, nataka uimbe wimbo huo, Niangaze. Haya, twende pamoja. Niangaze. Na unaweka mikono hivi. Weka mikono hivi. Kila mtu aweke mikono hivi. Mmeweka mikono hivi. Anza kuangaza nione. Unaangaza kama nyota. Unaona nyota vile inaangaza? Niangaze. Niangaze. Niangaze, Yesu niangaze. Watu wakiniona wakuone Yesu. Niangaze, Yesu niangaze. Again. Niangaze, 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 Yesu niangaze. Watu wakiniona wakuone Yesu. Niangaze, Yesu niangaze. I want to shine